Amina. Amina.
Mawifi, ukienda kwa mama mkwe na yenyewe ni shida. Anataka ashindane na mkamwana, akinunuliwa suti na yeye anaitaka. Mimi hawaninunulii, mimi hawaninunulii, mimi hawaninunulii. Unaanza kuleta mashindano. Acha mashindano mama mkwe. Unaacha mume wako kijijini, unakwenda mjini, unakaa miezi mitatu. Huyo mzee wako umemwachia nani? Mpaka viungo ulivyokwenda navyo vinaisha, mpaka vizawadi ulivyokwenda navyo vinaisha. Walikuwa wanakupikia nyama mpaka wanachoka, wanaanza kukupikia matembele uliyoacha kijijini. Ukishakaa siku mbili tatu, beba mizigo yako nyuma, geuka mbele, tembea, rudi kwa mume wako.
Ah. Amina. Hapo hapo.
Panawasha, utafikiri pana miiba. Ni siku mbili tatu nilikuwa kwa Petro Mwanza, anaona niende na Morogoro kwa John. Na penyewe miezi mitatu. Mungu amekupa watoto watano, nabaki unazurura, umemwacha mzee wako nyumbani peke yako. Wewe mama mkwe.
Kwa jina la Yesu tulia.
Lakini hata nyewe wakamwana na wenyewe muwe na akili basi. Unamchukia mama mkwe wakati alikuzalia mwanaume. Una akili timamu? Anakuja nyumbani mpaka unabadilisha, unaanza kupika tundagaa, hupiki nyama, humpiki viprotini, unaanza kudanganya tu, ninapika small fish, napika small fish.
Jeshi.
Yaani dagaa ina mnofu wa wapi?
Amina.
Acheni vituko basi. Nilienda leo nikakuzalia mwanaume, lazima unipende. Tena unipe na zawadi.
Amina.
Umshukuru mama mkwe, asante kwa sababu ulinizalia mwanaume.
Amina.
Wengine nao ni makorofi tu. Wakishafika pale, ngara li mama yako, li mama yako, li mama yako, sijui likoje, li mama yako, sijui likoje, na Mungu naye ni msomi, ili uvune mavuno haraka, mimba ya kwanza mtoto wa kiume.
Uchawi, uchawi.
Ili uvune mbegu haraka. Kwa nini usimpende mama mkwe wako bwana? Ukajenga naye urafiki. Hapo mmenuna. Hapo mmenuna. Ni kuwachongea tu kwa mtoto wake. Unajua mama, unajua mama yako, unajua mama, unajua mama, mpaka baba wa watu anachukia mama yake. Mimi nilinyonyesha akiwa hajitambui, wewe unanyonyesha akiwa anajitambua, nikukute.
Amina.
Yaani watu wanajiwekea mpaka hati miliki. Kakija kamama pale kusalimia, kanakuja kazee, anasema mimi siyataki haya wazee yangu. Yaani mimi kwa kweli mama, yaani kwa kweli mama ananikwaza kweli. Unataka afukuzwe eti? Unataka laana? Kuna baraka kuwatii wazazi wako, kuna baraka kutii wakwe.
Amina.
Kwani unasomaje Ruthu wa kwenye Biblia? Si alibarikiwa kwa sababu aliandamana na Naomi. Lakini leo tunapata makamwana shida tu kupika halijui.
Mapepo.
Yaani shida kubwa. Unakuta watu walikuwa wanaishi vizuri, tayari wanatengana. Kijana hapatikani. Hata ukimpigia simu, mama na wewe kwani unataka nini mama? Niko busy. Uko busy? Acheni fujo basi. Wakamwana. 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 Penda wakwe zako. Ndipo penye baraka yako. Ukicheza hubarikiwi. Na nyinyi mama wakwe wapendeni wakamwana. Usipende tu binti yako aliyeolewa Kigoma. Huyu ndio binti yako sasa hivi. Oho.
Amina.
Maisha yao. Sasa wewe unakaa pale hata akitaka kumsalimia mwenzako saa ngapi, wewe mama mkwe akikataa umekaza jicho, uone wanasalimianaje. Yanakuhusu. Haleluya.
Amen.
Yuaja Mwokozi. Yuaja Yesu wapendwa. Tukae mkao wa kumngojea Bwana.
Amen. Amen.
Tukae ili tuje tukaurithi ule mji ambao Biblia inasema waoga
Amen.
Katika ziwa la moto. Mbinguni hakuna sanamu, mbinguni ni patakatifu, mbinguni ni pazuri. Yesu amekwenda kutuandalia mji mzuri sana. Kwa naomba moyo wako, hata kama unafanya biashara, ujue kabisa kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Unafanya kazi, ujue kabisa kwamba Mwokozi yuko mlangoni. Kila unalolifanya, moyo wako usije ukalemewa na ulafi na masumbufu ya maisha haya mpaka ukamsahau Mungu. Hamniambii imetosha, muda umeenda. Chumbiwa anaanza kufurahi. Yaani utakuwa anatembea saa nyingine anacheka tu peke yake kwa sababu anajua na mchumba wake. Halafu anajilinda ili mchumba wake asije akamnasa kwenye chochote kibaya. Sasa Yesu ametuchumbia. Kaa vizuri na Yesu ili usije ukamkwaza. Hello?
Amina.
Kaa vizuri na Mwokozi. Tulia kwenye wokovu. Fanya ya kupasayo. Fanya kulingana na neno la Mungu. Kama ni mwanamke unakupaswa nini? Kutii. Tii mume wako. Kama ni mwanaume, penda mume wako, mke wako.
Amina.
Kama ni kijana, jilinde. Kama ni binti, jilinde. Kama Mungu alikuumba wa kuolewa, si atakuletea tu mwanaume? Kwani una haraka gani na maisha? Hamtaki kuitikia, si ndio? Kaeni hivyo, kwani mimi na hasara gani? Mungu alikuumba binti utaolewa, alikuumba kijana utaoa, si ndio wapendwa?
Amen.
Lakini tunza wokovu. Usije ukaacha wokovu, usije ukaolewa kwa njia za panya. Vumilia, tulia, angalau siku yote tukupongeze. Na mimi ndio maana nasema leo mchungaji, yawezekana kijana hana uwezo wa kufanya ni sherehe kubwa, hakuna shida. Akija anataka kumuoa nani? Njia zote za kikanisa zikatumika, sawa. Waende wapimwe, tangazeni uchumba, tangazeni siku ya harusi.
Amina.
Bila kumlemea kijana na sherehe kubwa. Siku ya harusi kanisa lote lije na zawadi. Wanafunga ndoa hapa. Naelewa eh?
Ndio.
Wanafunga ndoa hapa, wakimaliza tunawazawadia, maana wanakwenda kuanza maisha baada ya kufunga ndoa. Nyuma, geuka, mbele, tembea, nenda ukale kwako.
Amen. Amina. Hapo ni kweli.
Kwa nani alikwambia kwenye harusi za watu lazima ule? Kijana hana uwezo. Si vile sasa wengine waokoeni kwa kuwanyakua. Tunafungia ndoa hapa, zawadi tunampa, tukimaliza kila mtu aende nyumbani kwake akale. Kijana achinje kuku na wasindikizaji wake wawili hao wale, amepata mke amepata mme. Kwani wewe hasara yako ni nini? Kuna kitu gani ambacho hujawahi kukila? Wali au nyama? Si vyakula vyote ni vile vile tu vinajirudia. Kwani kuna chakula kigeni? Hey, tunawasaidia vijana wetu vigelegele kwa wingi, tukimaliza hata kama unawasindikiza, ukifika wakaingia sebuleni, toka. Sio kae ushuhuda haueleweki. Kuna njema zingine watu wamefunga ndoa mpaka saa 2 saa 3 yuko pale na shuhuda zisizoeleweka. Unajua kwa kweli kwenye harusi yenu nimemwona Bwana, ulikuwa hujamuona? Toka. Ya unakuta yuko tu, bwana sio unajua, kwa kweli huyu dada, yani kwa kweli amevumilia sana. Unajua unapiga story mpaka saa 4. Ndio maana nawashauri hata mama wako na mababu mnapoenda kwa watoto, usikae kwenye TV mpaka saa 6 usiku. Unatafuta nini? Utaleta makwazo. Ukishamaliza kula, toka. Kwenda kwenye chumba chako alichokuonyesha cha kulala. Wewe uko tu hapo, mniwekee na Tyson, anakuhusu nini? Mniwekee na ile waka nasikia ile kwaya, mniwekee. Unajua kijijini hakuna. Wewe.
Amina.
Naomba tusimame, muda wetu umekwenda. Kiasi nacho kinafaa. Maana kwenye harusi anayepambwa zaidi huwa ni mwanamke.
Amina.
Anayetazama zaidi huwa ni mwanamke, sio mwanaume.
Amina.
Unanielewa mpendwa? Kwa lazima ujiweke tayari.
Yesu yuaja na mawingu. Yesu yuaja kulinyakua kanisa. Na sio hadithi, maneno haya ni amina, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama unakwenda mbinguni, jiweke tayari.
Amina.
Tengeneza maisha yako. Maana kurudi kwa Yesu ndio final, ndio finali ya mwisho. Leo unasikia wanacheza kombe la dunia, sijui kombe la wapi. Leo ni finali, finali ni hapo. Ukiachwa, yani miaka yote uliyookoka inakuwa ni hasara. Na kuombea Mungu akusaidie, Mungu atusaidie ili siku Yesu anarudi tumlaki wote mawinguni.
Amina.
Kama hutaki kuoa utoke. Na kuombea Mungu akupe mke mwema. Unanielewa? Mke mwema. Mungu akufungue macho umuone ambaye Mungu alikuandalia.
Mwenye upendo, wewe ni Hosana, ndiwe Mungu wetu, Hosana.
Inua mikono yako mbele za Bwana tunapokwenda kuomba. Kanisa, nikuombe uelekeze mikono yako hapa mbele. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ndoa za leo zinakuwa na shida, hasa pale mtu anapokosea kuoa, pale anapokosea kuolewa. Ndoa za leo nyingi zinakuwa na changamoto, lakini hebu Mungu awasaidie kila mtu ampe mke wake. Sasa kwa sababu mko mbali, sijui tutafanyaje. Ngoja tu tuombe jumla, hamna shida. Huyu ulimuumba kijana ili aoe, naomba ufungue macho yake amuone mke wake aliyetoka kwenye ubavu wake. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana akufungue, akukutanishe naye popote pale alipo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe mke mwema. Katika jina la Yesu aliye hai, akupe wa kukufaa ambaye mtamwabudu Mungu pamoja naye. Katika jina la Yesu, funguliwa macho muone, kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, funguliwa macho yako, Mungu akupe wa kukufanana wewe katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe mke mwema kwa jina la Yesu aliye hai. Usije ukakutana na agent wa shetani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu ujuaye mambo yote, mpe kijana huyu mke wake popote alipo, Mungu akutanishe naye, na akimuona Bwana Roho Mtakatifu ashuhudie ndani kuwa ndiye, katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, upewe wa kufanana na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, upewe chombo cha kukufaa katika maisha ya ujana wako, ili umfurahie mke wa ujana wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Katika jina la Yesu aliye hai, pokea mke wako. Bwana akupe mke mzuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na ikiwezekana kuanzia mwaka huu na kuendelea, harusi na ndoa zipishane hapa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Mungu mpe kumuona mke wake kwa jina la Yesu, mke mwema. Maana unasema mali na urithi mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana. Mpe mke mwema kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mke mwema atokaye kwa Bwana, Mungu akupatie juu ya haja ya moyo wako kama ulivyomuomba, upate chombo kizuri kiteule kwa ajili ya Bwana na kwa ajili yako, katika jina la Yesu aliye hai. Na mlete mikononi mwako Mungu wa uzima, ukamjalie neema ya kumuona na kuwa na ndoa nzuri yenye amani katika jina la Yesu aliye hai. Ulimuumba mwanamke ili aolewe. Naomba popote Adamu wake alipo, kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu amuone aje, ambaye Mungu ulichomoa sura hii, ulichomoa sura kutoka kwa kijana ukamuumba yeye. Hebu mpe, namwita Adamu wake amuone kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe mlikuwepo. Katika jina la Yesu Kristo, binti.
Huyu Mungu mpe mume wake kwa jina la Yesu. Namuita mume wake alipo aje amuone kwa jina la Yesu Kristo, wala asikosee, apate chombo kizuri kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, naomba Yesu umhurumie binti huyu, umrehemu na kumpa mwanaume mzuri, sio mwanaume atakayemsumbua, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, niliomba tusimame tuwaombee, hawa ni watoto wenu, halafu badala yake mmekaa mnatazama kama sanamu ya Bikira Maria. Hata kuwaombea unaona ni shida. Katika jina la Yesu Kristo, mwenye nguvu na uweza wote, Yesu, mpe binti huyu mme kwa jina la Yesu, aolewe kwa jina la Yesu Kristo, mme mzuri atokaye kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo akuone, kwa jina la Yesu tunamuita aje, kwa jina la Yesu muunganishe na mume wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu pokea mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kuonekana kwa yule aliyekuumbia kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na harusi njema na ndoa njema kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mume mzuri atokaye kwa Bwana, anayeliita jina la Bwana, ambaye Mungu alikuandalia akuone wewe, akuunganishe naye kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukutanishe na mume wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamuita aje kwa jina la Yesu. Adamu, njoo umuone binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai, upewe wa kukufanana, upewe unayemfanana, upewe kwa jina la Yesu, mpokee katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kama upo unahitaji maombi mbili, yawezekana una shida kimasomo, yawezekana una shida kiafya, Yesu yupo. Hebu inua mikono yako,
Inua juu.
inua mikono yako mbele za Bwana, ishara ya kusarenda. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakuja kwako, wewe uliyeniumba, unayejua haja za moyo wangu, ninajisalimisha mikononi mwako. Naomba hili linalonisumbua Yesu uniondolee kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba unipe haja ya moyo wangu, nipe haja ya moyo wangu Bwana. Tendee mema, na mkataa shetani na sera zake zote kwa jina la Yesu, aniache mara moja kwa jina la Yesu. Sikiliza maelekezo. Kama shida yako ni ya kiroho, weka mkono wako kifuani. Kama shida yako ni ya kiroho, shusha mikono. Kama shida yako ni ya kiroho, weka mikono yako kifuani. Yako ni ya kiroho, nimekwambia weka mikono yako kwenye moyo wako. Kama shida yako ni ya ugonjwa, weka mikono yako mahali panapokuuma. Kama ni tumbo, weka tumboni. Yesu anaponya. Mama, umechoka, mwite Bwana na wewe. Napokuombea na wewe mwite Bwana. Mkono wa Mungu uko pale pale kukugusa. Mkono wa Mungu uko pale pale kukuhuisha. Mwamini Kristo. Mbona unachoka bado mapema? Fungua kinywa chako, mweleze Yesu juu ya haja ya moyo wako ulio nayo. Yawezekana unachoka. Kuna watu wanachoka, wanachoka mpaka na huduma, wanachoka mpaka na maisha ya wokovu. Wanafikiri labda kurudi kwa shetani ndio tumaini, wakati hakuna tumaini lolote lile kwa adui. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye anayedumu hata milele. Hebu muite Bwana. Nasema muite Bwana. Pengine kuwafikia wote itakuwa ngumu, labda nitamwomba mchungaji apite anaweka mikono, lakini amini uweza wa Bwana uko Mungu kukuhudumia.
Mwite Bwana kwa kumaanisha. Mpazie Bwana sauti yako, nasema mpazie Bwana sauti yako. Ninakwambia uombe. Wewe hata kama hujui kuomba, mwambie tu Yesu juu ya shida yako, mwambie Yesu, nina shida hii, kwa jina la Yesu nisaidie. Hata urudie rudie tu hivyo, Mungu atakusaidia. Mungu ataona haja ya moyo wako. Ripa kata saka rabakota. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu hudumiaye makutano, uliwahudumia watu 5,000, ukawahudumia watu 4,000, ukawapa mkate na samaki. Ina maana ulikutana na haja za mioyo yao. Na sisi watoto wako Mungu tuko hapa. Wewe Mungu mwenye nguvu na uweza wote, wewe Mungu uonaye, ujuaye haja ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, na haja ya kiroho mpe hitaji lake. Aliye na haja ya uponyaji,
Uweza wako na
ripa papa saka riba babarika bakasa, katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la
uweza wako Mwokozi Yesu na nguvu yako ya ukombozi Jehova, katika jina la Yesu, na kuamuru kwa moto,
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo,
Iondoke, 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 iondoke.
ndani ya tumbo achia, kwa jina la Yesu natamka uzima,
Ya chini kwa jina la Yesu, kwa jina.
katika jina la Yesu Kristo.
Mwachie, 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 mwachie.
Mungu juaye mwanao, mpe haja ya moyo wake,
Moto, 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 washa moto kutoka kwenye utosi
katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima na uponyaji.
kila vifungo, kila
Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu,
alivyonyweshwa, alivyopandikiziwa, liachie
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uweza, naachilia uweza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye nguvu na uweza wote, hebu mponye juu ya haja yake, apokee kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Rabakatasika, katika jina la Yesu Kristo, mwenye mamlaka yote Jehova, wewe Mungu uponyaye, achilia nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru
Kwa jina la Yesu.
naamuru
Moto! Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto!
Yesu,
Roho Bwana, moto, moto, moto.
uzima
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za giza nazivunja, madhabahu za shetani, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika
katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mateso zikuachie, ufalme wa giza kuachie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, nguvu ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. Mateso kwenye kifua, mateso ndani ya kifua, mateso yote, mateso kwa jina la Yesu,
Haya, ungua, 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 moto, moto, moto Bwana, moto Bwana, nguvu ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto,
Haya, katika jina la Yesu Kristo, ewe pepo wa uziwi, pepo wa uziwi, nakuamrisha kwa jina la Yesu, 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 pepo la uziwi, nakuamrisha, nakuamrisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, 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 kwa jina la Yesu, mwachie, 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 ungua sasa, ungua, ungua, kwa jina la Yesu,
naachilia moto, naachilia moto, mateso kwa jina la Yesu, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila aina ya mateso na kuamuru